Bima Pub, urahisi wa maisha.
Oryx Gas tunaamini kwamba ukipika kwa kutumia gesi inaleta maendeleo mengi kwa jamii yetu. Kwanza, kupika kwa gesi ya Oryx ni kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake kwa kuwaepusha kuvuta moshi na mvuke unaoathiri mapafu na afya yao unaokutana na kuni na mkaa. So I remember one of your elderly politician who said to me, who is the woman, who is the man, sorry, who wants to marry a woman that smells smoke from wood and from charcoal, you know? So, dadas, if you get married, then ask the man, the groom, to offer you a gas stove and a cylinder, a gas cylinder. So, yes.
Amesema kwamba anakumbuka kuna mheshimiwa mmoja alimwambia, mwanaume gani anapenda kumuoa mwanamke anayenuka moshi? Kwa hiyo wadada, tuepuke kutumia moshi, tuepuke kutumia kuni na mkaa ili tusipate harufu za moshi.
Mbili, wanawake wanatumia muda mchache kupika, hivyo wanapata nafasi kufanya shughuli nyingine za maendeleo na kuepuka kugombana na weza wao kwa kuchelewa chakula. Kwa kutumia gesi ya Oryx, watoto wanakuwa na muda mwingi zaidi kusoma na sio kwenda kutafuta kuni. Pia inaepusha wamama na watoto kuumia kwa kubeba kuni nzito na kuepuka kujeruhiwa na wanyama wakali wakiwa wanafuta kuni. Kwa miaka mingi Oryx Gas imekuwa kampuni kiongozi katika kukuza matumizi ya gesi nchini Tanzania. Kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2021, tumekuwa mstari wa mbele kutekeleza maelekezo ya serikali tuliyoyapokea toka kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kuwa ifikapo mwaka 2032 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Kupitia mipango hii, Oryx Gas inataka kutokomeza matumizi ya nishati chafu ya kuni na mkaa ambayo si tu mbaya kwa afya zetu bali pia ni hatari kwa mazingira yetu. Na pia Oryx Gas inatekeleza juhudi za kueneza matumizi ya nishati safi kwa Watanzania wengi ipasavyo, ambayo ni ndoto kubwa ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan.